It's Udaku time inside Hannah Benta's birthday party. Hey, watu wangu, the venue was like mwah. Yani nasikia ili cost 1 million mpaka kununua keki mpaka Hannah Benta kuvaa. Yani venye tu mlikuwa umeona amevaa, nilisikia alikuwa amevaa 100K. Guys, do you think it's worthy venye alikuwa amevaa? Hmm? Is it worthy 100K? You know guys, Hannah Benta was looking very very good. So guys, pale kwa birthday party tuliona ma celebrity wengi sana wa Kenya, ma TikTokers especially. Tukianza na nani? Tukianza na Prince Mwiti. Prince Mwiti alikuwa pale, akina Obidan, bibi yake Prince Mwiti, that is Kawela, lakini Kawela hata hajulikanangi kama ni wa Kanyari ama ni wa Prince Mwiti. Tuliona YBK na Nihan, na kabla tuende sana guys, we YBK and Nihan yani ndio wali rate ile birthday party, yani ikaonekana more beautiful cause guys, mimi kuona hao watu pamoja, kuwaona yani wakidance pamoja and guys kuona like YBK alimpost Nihan, you know that was so so beautiful. Guys, hata helivo hii birthday ana nili, yani nilifeel tu vizuri cause you know guys, I used to love this couple. Ile time wali break up, yani nilisikia tu vibaya sana cause hao watu walikuwa, they were looking good together and yani walikuwa couple moja ilikuwa inakubalika sana hapa kwa mtandao na tena ilikuwa inapendwa sana. So tukaona kina Marisafi pale, Amiri Musyoka, Anita, kuna this Shiko kale kasichana kenye kanashindaga kusema, "Hey, mi nakaa kwangu, ukitaka plot nitakuuzia hapa next to me." Hapo Shiko, watu wengine nani pale walikuwa nakaa akina this girl anaitwa Ariane Dasha, Ariane Dasha and who else? Sheri Gabriela. We, yani watu walikuwa wametokelezea pale and you know watu walikuwa na yani watu, people were so so beautiful. Walikuwa, as you can see, walikuwa wamevalia red. They were in red. Lakini watu wangu, hey, birthday nasikia mtu mwenye ali provide that pesa ya kutengeneza 1 million ya kutengeneza hiyo birthday guys, nasikia ni mtu wake Hannah Benta mpya. Nasikia Hannah Benta ako na new boyfriend anaitwa Zack. Ni mzee bana, ni mzee anaitwa Zack, na anasikia pia alimgift sana pale Marion pale kwa Raif and we watu wangu, mambo ni mengi, wakati ni mchache. 1 million, 1 million. And this Zack guy guys, huyu mwanaume anakuanga rich. This man is very very rich, eh? Nasikianga like huwa anatuma watu wengi wengi like 10 people sijui waende Mombasa waende wakafanye nini. And let me tell you, mtu unatuma watu 10 guys, mjue okay, wale watu 10 lazima wakuwe na chakula that hawezi enda bure, lazima wakuwe na tuseme kama maybe mtu amepewa 10 10 10K, alafu pia walipiwe transport and whatever ndio waende mahali wanaenda, cause unajua wale ni ma celebrity. Hata 10K ni kidogo cause wale ni watu wenye wanapata pesa mingi per day. So unapata tuseme kama ni kutuma ama ni kwenda mahali lazima wakuwe wamelipwa pesa mingi. So this Zack guy ndio nasikia siku hizi ni my man, my man wa Hannah Benta. You know guys, I'm happy for her. 'Cause jana tuliona heartbreak yake na this guy anaitwa Captain Samir, na sasa kukuwa na ile heartbreak na ile separation yake na Captain Samir, kulikuwa kumesemekana kuwa Captain Samir na alikuwa amenotice Hannah Benta alikuwa na mwanaume mwingine, sijui this guy alikuwa anaitwa Steve, alikuwa na mwanaume mwingine alikuwa anaongeanga na yeye, na ndio hapo waka break up. So saa hizi nasikia ni this guy, yani mwanaume anakaa amekomaa anaitwa Zack and huwa anaishi kule zile nasikianga wanasemanga zile nchi zenye hazina inzi, eh? So guys, I'm happy for Hannah Benta. I'm happy and for me I want to wish her to happy birthday. Happy birthday Hannah Benta. Lakini guys, mliona Kawira na Mwiti? Hey. Hey, ati inasemekana ni mara yao ya kwanza kupatana. Guys, imagine ati it was their first time to meet. So watu acheni niwaambie, watu hapa TikTok wanaonanga watu kama ni tuseme ni matako yao venye inasemangwa. You know why? Guys, mnakumbuka Kawira akikuja kulia kusema ati ako na mimba ya Mwiti na watu waliamini sana. Ha? Niko na mimba yako.
Unakataa sijui unanikataa nini? Nakwambia crowd chase ingine ilikuwa noma sana. Wali crowd chase, waka crowd chase. And guys, leo nimetoka kwa live ya this guy anaitwa Githaiga. Alikuwa anasema venye watu walikuwa wanavaa guys. Hey, Hannah Benta alikuwa smart sana. Yani she was mwah. Yani unajua Hannah Benta kwa birthday za watu wengine. Hannah Benta anaendaga, yani hata huwezi, unaweza fikiria kwa birthday za watu wengine anavaanga mpaka unaweza fikiria yeye ndio birthday girl. Mliona kwa birthday ya Trisha, mliona kwa birthday ya Sidi, yani anavalia vizuri tena zaidi, unaweza fikiria birthday ni yake. So guys, mimi nilikuwa natafuta mtu mwenye atamu outdo. As in, yani si huwa ana look more beautiful kwa birthday za watu wengine, hata unaweza fikiria yeye ndio birthday girl. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kuna mtu mwenye atamu, yani atakuwa juu kumuliko, lakini hakuna mtu mwenye alikuwa juu kumuliko hata nani. Mtu mwenye angenini kidogo ni Mary Musyoka, 'cause let me tell you guys, dress ya Mary Musyoka ilikuwa mwa, ilikuwa very very smart. So there is this guy Githaiga alikuwa na advice watu pale TikTok, anawaambia okay, wewe ni TikToker, unafaa ulook more, more, more beautiful, ukae vizuri because unaona ukiwa pale TikTok kuna watu wengi sana wanakuangalia. Alikuwa anasema especially watu wenye wako ng'ambo, wana mtu kama ule utapata pale mzee kutoka ng'ambo, ni kama venye King Tizian. Si King Tizian alikuwa amepata wanawake kutoka ng'ambo wenye walikuwa wanamtumia pesa pale TikTok. So anajaribu kuambia ukiwa pale unakaa vizuri, na usikuwe na madrama sijui oh, huyu ni bwanangu, hizi ni adawia za bwanangu, oh, bwanangu aliniloga. So alikuwa anasema Janeko, alikuwa anasema Nyakwaro Janeko because huwa anafanya hivyo. So alikuwa anawaambia TikTokers, ukienda pale usiende kama umevaa kama gunia. Uko single lakini unaenda pale unavaa kama gunia, lazima uvae vizuri. And guys, kitu ya kwanza, kitu yenye naweza ambia Githaiga, you know you can, it's good to look good, okay? But pia ukumbuke watu huenda na like na uwezo wako. Because let me tell you guys, huwezi kuwa una pesa, una kitu ya kukula, uende ukanunue nguo ya 100K. Ai, ai, haitaweza. Ama uende uchukue nguo ya 100K ya mtu, ya birthday party ya mtu, wewe ubaki ukilipa madeni. Haiwezekani, haiwezekani. Hata kama watu wanasema fake it until you make it. Guys, mambo zingine pia ni kujiekelea stress. Chukua, take what you can afford. Siku hizi hata kuna haya, my friend, hata heli uende uhire. Unaenda instead ya kununua nguo ya 200K, enda uhire nguo ya nini, ya 10K ama 5K. Because unaivaa tu ile siku. Unajua hata ukinunua hutavaa ile nguo tena. Go and hire. Nairobi manguo za kuhire zimejaa. Una hire nguo 10K, unaenda unaichukua, unaenda birthday party, alafu unairudisha, una look more, more beautiful, okay? Lakini siwezi advise mtu ati uende ununue nguo yako 100K ati ndio you look beautiful. Yeah, but watu walikuwa wanakaa vizuri tena sana. Yaani mtu mwenye anaweza sema sasa alijaribu ni Mary Musyoka. Mary Musyoka was looking very very good. Pia Nihani alikuwa anakaa, pia Irene Dasha. Yaani hao watu walikuwa wanakaa vizuri, but walikuwa na hawakukaribia kumtoa Hannah Benta. Mary Musyoka tu ndio angemtoa. That girl was looking amazing. She was very very beautiful. Yeah, so guys, hiyo ndio udaku ya birthday party ya Hannah Benta, and I think iliweza. But this time round I think ile ya kwanza ilikuwa more beautiful than this. Ile ya nini ya kwanza ilikuwa walikuwa wamevaa theme ya white. This one was red. But iliweza pia, but ile ya kwanza yenye last year ilikuwa imeweza kuliko hii. So mimi Hannah Benta, I say happy birthday to you and wish you all the best. So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.